Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa muda wa wiki mbili kwa mkuu wa wilaya Mlele Filbelto Sanga na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe Catherine Mashalla wahakikishe kituo kipya cha afya cha kata ya Majimoto kinaanza kutoa huduma. Amesema leo Disemba 14, 2022 alipozungumza na wakazi wa kata ya Majimoto wilaya ya Mlele mkoani Katavi ambapo yupo kwenye ziara ya kikazi. Waziri Mkuu amesema kwa kuwa majengo mengi yameshakamilika likiwemo jengo la kutolea huduma za wagonjwa wa nje, hivyo viongozi wa halmashauri hiyo wanatakiwa waanze kupeleka vifaa na ifikapo Desemba 27, 2022 kituo hicho kianze kutoa huduma kwa wananchi.
Nimetoka kukagua kituo cha afya, nimekiona. Hatua ya awali, jengo la mapokezi ya wagonjwa liko tayari, ambako watakaa madaktari, watafanya vipimo vya awali na kutolea dawa, limekamilika. Lakini kituo kile kutakuwa na jengo la kupimia magonjwa yote, kutakuwa na jengo la mama na mtoto pamoja na chumba cha mapasuaji. Kwa kuwa leo nimefika na nimeona jengo la awali ambalo wagonjwa wanapokelewa, linalokaliwa na madaktari kusikiliza wagonjwa na kutoa madawa na vipimo vya awali, nimeagiza halmashauri, kituo kile kimejengwa muda mrefu, wananchi wamechoka kuangalia majengo kila siku wakipita hapo, lazima kianze kazi. Siku ya kuanza kazi ni tarehe 27 mwezi huu. Kwa hiyo nimemwagiza mkurugenzi aanze kupeleka vifaa pale haraka sana, alete madaktari haraka sana. Kule nyuma kuna vyoo vinakamilishwa vya nje kwa ajili ya wagonjwa wanaokuja. Nimeshamwambia mjenzi kufikia tarehe 25 vyoo vile vimeshakamilika na tayari kwa matumizi. Tarehe 26 ni siku ya mapumziko ya Christmas, wengine wataenda disco, wengine wataenda ukijikwaa hospitali inaanza tarehe 27. Majimoto oye! Dr. Samia oye! Hayo ndio malengo ya rais wetu, kuleta fedha nyingi hapa Majimoto ili nyie mpate huduma. Kwa hiyo nimeshatoka na maagizo, nasubiri utekelezaji. Chumba cha kupima magonjwa yote nimewaambia mwisho kujenga likamilike mwisho wa mwezi huu, na tumekubaliana na fundi. Mkurugenzi mkuu wa wilaya, simamieni jengo likamilike. Lile jengo kubwa likamilike lile kufikia Januari liwe limeshawekwa madirisha, vioo, tiles, watu wafanye kazi usiku na mchana, wasijenge wanavyotaka wao. Serikali inataka kuona miundombinu hii inafanya kazi, na wananchi hawa wanasubiri kituo kianze kazi. Pesa zipo, shida ni nini? Hatutaki mafundi wavivu. Mkurugenzi, fundi mvivu ondoa, tafuta fundi mwingine weka, wafanye kazi. Sawa mkurugenzi? Ndio.
Ujenzi wa kituo cha afya cha Majimoto ni utekelezaji wa sera ya serikali ya kuwa na kituo cha afya kwa kila kata ili kusogeza huduma hizo karibu na makazi ya wananchi, ambapo kituo hicho kilianza kujengwa Januari 2021 na kinatarajiwa kukamilika Februari 2023 kwa gharama ya shilingi milioni 423.8. Vilevile Mheshimiwa Majaliwa amewapongeza wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe kwa utunzaji mzuri wa mazingira, hali iliyosababisha mito iliyokauka kuanza kutiririsha maji. Faustin Gimgalafoni, kitengo cha elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga, Wizara ya Afya.